Maisha na kifo cha William Lukuvi. Hii ni simulizi ya mwisho ya kiongozi huyu jasiri. Ni alfajiri ya huzuni kwa Watanzania. Taifa limepoteza moja ya viongozi wake waliolitumikia kwa uaminifu na uthabiti mkubwa. Kupitia taarifa rasmi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, imethibitishwa kuwa Mheshimiwa William Lukuvi amefariki dunia tarehe 25 Machi 2026 majira ya saa 1 asubuhi katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kiongozi huyo alikuwa akipatiwa matibabu kufuatia changamoto ya kiafya, ambapo hatimaye alifariki kutokana na mshtuko wa moyo. Kifo chake kimeacha simanzi nzito, si tu kwa familia yake tu, bali kwa taifa zima lililomfahamu kama kiongozi thabiti asiyeogopa kusema ukweli. William Lukuvi alizaliwa tarehe 24 Disemba mwaka 1955 katika mkoa wa Iringa, alikokulia katika mazingira ya kawaida lakini yaliyojaa mafunzo ya maisha yaliyomjenga kuwa mtu mwenye nidhamu, heshima na moyo wa kujituma. Tangu akiwa kijana alionyesha dalili ya uongozi. Hakuwahi kuwa mtu wa kurudi nyuma mbele ya changamoto. Hii ndiyo roho iliyompelekea kuingia katika utumishi wa umma, ambako alianza kujijengea taratibu hadi kufikia ngazi za juu kabisa za uongozi. Katika siasa, jina lake lilianza kung'ara alipokuwa mbunge wa jimbo la Isimani, nafasi aliyoshikilia kwa muda mrefu. Wananchi wake walimwona kama nguzo yao, mtu aliyekuwa karibu nao, aliyesikiliza na aliyekuwa tayari kupambana kwa ajili yao. Kupitia uaminifu huo, alipata nafasi mbalimbali serikalini, ikiwemo kuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu na wenye ulemavu, na baadaye kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Katika wizara hizi, Lukuvi aliacha alama. Alisimamia masuala ya ardhi kwa ukali na haki, akihakikisha rasilimali hiyo muhimu inawanufaisha wananchi kwa usawa. Alijulikana kwa msimamo wake usioyumba. Hakuwa kiongozi wa maneno matamu bila vitendo. Alikuwa mtu wa kusema na kusimamia anachokiamini, hata kama ilikuwa ngumu au hapendwi na wengi. Lakini nyuma ya uimara huo, alikuwa ni mwanadamu aliyepitia changamoto zake. Lakini na uimara huo, kulikuwa na mwanadamu aliyepitia changamoto zake, hasa za kiafya, katika kipindi cha mwisho cha maisha yake. Akiwa hospitalini hapo, alionekana bado mpambanaji, lakini kama ilivyokuwa kwa kila mwanadamu, hatimaye safari yake ilifika mwisho. Kifo chake kimeacha pengo kubwa. Jimbo la Isimani limepoteza sauti yake, serikali imepoteza kiongozi mwenye uzoefu, na Tanzania imepoteza mtu aliyekuwa tayari kusimama kwa ajili ya ukweli. Katika salamu zake za rambirambi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametuma pole kwa familia ya marehemu, Spika wa Bunge, ndugu, jamaa na Watanzania wote, akieleza kuwa huu ni msiba mzito kwa taifa, lakini leo hii tunapomkumbuka Lukuvi, hatukumbuki tu kifo chake, bali tunakumbuka maisha yake, maisha ya kujitoa, maisha ya kupigania wengine na maisha ya uongozi wa kweli. Hata kama ameondoka, mchango wake utaendelea kuishi na jina lake halitosahaulika. Makala hii imeandaliwa na kusoma kwake Alfred Alphonse Sindani. Endelea kufuatilia Top Plus TV kwa mwendelezo wa makala nyingi na nzuri kama hizi zinazogusa viongozi mbalimbali.